Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha polisi wilaya ya Kishapu ni kituo cha daraja B na ujenzi wake umesimama ukiwa umefikia kwenye hatua ya umaliziaji. Tathmini kwa ajili ya kumalizia ujenzi imefanyika na kiasi cha shilingi milioni 232,672,520 zinahitajika. Fedha hizo zimepangwa kutolewa kwenye mfuko wa tuzo na tozo katika mwaka wa fedha 2023/2024. Fedha zitakapotolewa ujenzi huo utakamilishwa ili wananchi wa Kishapu waanze kunufaika na huduma za polisi kupitia kituo hicho. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Boniface, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza niipongeze serikali kwa jitihada hizi ambazo imeweka mipango ya kuhakikisha kwamba mwaka 2023/24 ujenzi huu unakamilika. Lakini swali langu la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuambatana na mimi ili kwenda kuona jitihada hizi zilizofanywa na mfuko wa jimbo wa kwangu kama mbunge, lakini nguvu za wananchi, wadau wa maendeleo kama mgodi wa Mwadui Williamson. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Waziri utakuwa tayari pia kwenda kuona jitihada kubwa zinazofanyika za kupata eneo katika mji mdogo wa Maganzo ili tuweze kujenga kituo kingine, kwa sababu kituo kile cha Maganzo ni chakavu na bado kinahudumia kata tano: kata ya Mwadui Luhumbo, kata ya Mondo, kata ya Songwa, lakini na Maganzo yenyewe, ili kwamba tuone namna ya kuweza kuwapa huduma kwa usahihi na katika hali ya ubora wananchi wanaozunguka maeneo hayo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tumpongeze Mheshimiwa mbunge kwa juhudi anazofanya na wadau walioko Kishapu katika ujenzi wa vituo vya polisi kwa ajili ya usalama wa mali za wananchi na wananchi wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utayari wangu kuongozana naye, Mheshimiwa, nimeshakuahidi na hapa nathibitisha kwamba baada ya kumaliza bunge letu hili mwezi Julai nitakuwa tayari kwenda Kishapu pamoja na mambo mengine kuona jitihada za wananchi. Lakini jambo la pili, tunatambua kweli katika mji mdogo wa Maganzo kuna shughuli nyingi za kibiashara na huko kwenye mgodi muhimu wa Mwadui wa madini ya almasi, na tunatambua uchakavu wa kituo kilichopo na kwamba pia kimebanwa sana na wananchi. Jambo ambalo naweza nikashauri mapema kabla sijaja huko Mheshimiwa ni kupata eneo ili tukiona kwamba eneo hili linatosha tuingize kwenye mpango wetu wa kujenga kituo kinachostahili kwenye eneo hilo la Maganzo. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.